Naitwa Raymond Simon alimaarufu Raymond Quality. Sisi ukiongelea swala la dhumuni ni sawasawa, yani sisi ni wajibu wetu kwa sababu sisi ni taasisi, ni kikundi cha watu wa vijana wa mkoa wa Singida ambao tulishatoa mioyo yetu kuamua kuyafanya haya tunayoyafanya, na huwa tunayafanya kila baada ya Jumapili ya mwisho wa mwezi. Maana ya kulenga hospitali, sisi tumekuwa tukizunguka mikoa tofauti tofauti, wilaya tofauti, tunaizunguka Tanzania. Lakini tukasema kwa huu mwaka, kwa sababu mwaka 2025 unavyoanza, tuanze na nyumbani kwanza. Wanasema charity begin at home, at home. Kwa hiyo ndo maana tumeona tuanze kwanza na nyumbani, tumeona tuanze na hiyo hospitali ya hapa Mandewa hapa. Kwa hiyo yani tutaendelea, hatutakuwa Mandewa tu, tutaenda na hospitali ni nyingine na nyingine na maeneo tofauti tofauti. Lengo letu ni kudumisha upendo, kugusa wahitaji. 2025 tuna malengo makubwa sana kwa sababu kama tu ndani ya mwaka mmoja tumeweza kugusa wahitaji wasiopungua 500. Ina maana kwa malengo yetu sasa tunaelekea kwenye 2000. Tutaenda sehemu na sehemu, mikoa na mikoa, wilaya na wilaya, kijiji na kijiji. Mwisho wa siku sisi lengo letu ni tufikie ile hali ya kwamba kila palipo na huzuni tunaleta furaha.
Kwa majina yangu kamili naitwa Jeremia Ezra Nochanga, rais wa serikali ya wanafunzi TAPSO Chuo cha Utumishi wa Umma Singida, kuweza kutembelea hospitali yetu ya rufaa ya Mandewa hapa Singida kwa ajili ya tukio la kuwaona watoto njiti pamoja na kufanya usafi. Kama mnavyoona zoezi la usafi linaendelea. Lengo kuu la sisi kushiriki katika zoezi hili kama vijana ni kwamba tunatambua kwamba vijana tuna mchango mkubwa katika taifa letu, kuhakikisha tunaendeleza shughuli za kijamii kama hivi, kuweza kuwaona ndugu zetu ambao hawajiwezi wako vitandani, kuweza kuwapa matumaini, lakini hata kuweza kusapoti juhudi pamoja na jitihada za serikali yetu au viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na jemedari mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunatekeleza kila kitu ambacho kinahitajika na kuweza kuhakikisha tunafika sehemu ambayo ni sahihi kama taifa na kuonyesha mchango wetu kama vijana. Kijana wa aina yoyote lazima ajitambue kama kijana, taifa linamhitaji, taifa linahitaji mchango wa vijana kwa sababu vijana ni nguvu. Hata maandiko matakatifu yanatuambia kwamba nguvu ni vijana, lakini vile vile hata Waswahili tunaamini kwamba zizi zuri la ng'ombe linapendezeshwa na ndama wengi. Kwa hivyo vijana lazima tujitoe kuhakikisha tunashiriki kwenye masuala ya kijamii, lazima tujitoe kuhakikisha tunatoa nguvu zetu na mchango wetu katika kuendeleza shughuli zote za kitaifa kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, tusikae kimya tunapoona mambo kama haya, tusijifiche tunapoona mambo kama haya, lazima tujitokeze tuweze kuhakikisha taifa letu linafika sehemu ambayo ni stahiki.
Kwa majina naitwa Neema Ruben Ndeyaki, ni muuguzi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida, natokea idara ya watoto. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida, hususan viongozi kutoka idara ya watoto, napenda kutoa shukrani za dhati kwa kikundi cha Singida Charity Group kwa ushirikiano wao ambao wametuonyesha. Wamekuja mapema, wametusaidia kufanya usafi, wameweza kuwaona wagonjwa na kuwapa kile ambacho wamejaliwa. Basi binafsi napenda sana kutoa shukrani za dhati kwao na Mwenyezi Mungu awazidishie pale walipopunguza. Tunawakaribisha tena hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Karibuni sana.